Ya halali. Falidhalik, unaramba ule mkono wako ikiwa katika hali ambayo kwamba itaridhisha. Lakini ikiwa uko nakula na wenzio, wakati ambao kwamba mnakula kwa pamoja, ulama wanatuambia haipendezi kuramba vidole, kwa sababu wenzio unaweza ukawatia ile hali ya kuona uchafu, sababu watu watofautiana. Ikiwa unakula na wenzio, jitahidi kula kwa ustaarabu, vidole vyako visikae na chakula, ili usije kuwakera wenzio ukiwaingiza madole yako ndani ya mdomo kisha wayatoa mbele ya wenzio, kisha wachukua tena chakula katika sahani. Hizi ni adabu, ukitizama unaona ni ndogo, lakini ni katika miongoni mwa mahasinul Islam, miongoni mwa uzuri wa dini ya Kiislamu. Wallahi, haya mambo ma jaa biha dinun kadini lislam. Muislamu akitosheka tu vizuri na hizi adabu ambazo kwamba Allah anazitaja na mtume wake, basi Muislamu ataona uzuri wa Uislamu na yatoshea pekee kuwa ni dawa kuwalingania watu wakaingia katika dini ya Kiislamu. Falidhalik, hiyo ni adabu ya nne katika adabu ya chakula. Utapomaliza kula, ramba vidole vyako na kadhalika unaramba ile sahani yako, ile sahani pale ambapo kwamba uko na chakula, hakikisha unasafisha chakula yote yamalizika. So unakula unaacha sahani injajama chakula, asa hujui, Mtume asema hujui min ayi taamin fiha baraka, ni punje gani ya chakula iko na baraka. Asa ile chakula uliyoiacha ile ndo baraka iko pale. Fala budda muislamu kutafuta baraka, amalize vizuri chakula yake. Na adabu ya tano katika adabu ya chakula, qala qul alhamdulillah ba'da al-akli, mhimidi Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumaliza kula chakula chako. Alhamdulillah alladhi at'amani wa saqani wa ja'alani min almuslimin. Ulitaja jina la Allah ulipokuwa unaanza kula, ummaliza kula kadhalik ukamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Unaonyesha kwamba wewe ni fakiri, wewe ni mnyonge mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, huna uwezano zaidi ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala utapokuwa na wewe. Hizo ni adabu katika adabu za chakula. Aladabu rabi', adabu ya nne katika adabu ambazo kwamba amezitaja Sheikh hafidhahullah ta'ala, qala takallamu bitayibi alqawli fi khairin waqfid sawtaka mutamahilan fi hadithika wa ansit liman kallamaka muqbilan alayhi wala tuqati'uhu wala tataqaddamu baina yaday al-akbar bilkalam. Hii ni adabu katika mazungumzo. Unapokuwa unazungumza na watu, kadhalika Uislamu haukuacha umetuwekea adabu, si wajizungumzia tu. Ushawahi kujiuliza wewe tu kuanzia asubuhi mpaka jioni wazungumza, je, umefuatisha adabu ya Uislamu katika mazungumzo? Hizi ndo adabu ambazo kwamba zimetajwa katika adabu ya Uislamu katika mazungumzo. Jambo la kwanza,